Yes, bana, mambo vipi brothers and sisters na wote ambao mnatazama Lokoma TV right now. Mimi naitwa Wizis na Junior na kipaza kimenasa kwa my brother from another mother wanamuita BEKA TITTLE. Na kwa aje mzee Chorus Killer?
Yeah. Bwana kama kawa kabisa.
Shwari.
Yeah, Mungu ni mwema, namshukuru Mungu.
Tuanzie kwenye Chorus Killer kwanza. Hii tuliipata wapi mwanangu? Ilianzia wapi?
Hii bwana, hii muda mrefu sana. Kwa sababu nishapiga chorus nyingi sana. Nafikiri ilipokuja kuvuma zaidi tulivyotoa nyimbo ya Pesa na Mr BLUE. Yeah, watu wakakiri kwamba BEKA TITTLE kweli chorus killer. Maana nilifululiza collab kama 10 hivi nakumbuka. Zilikuwa kila collab ikitoka lazima hii hit. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa hivyo.
Ikawa Chorus Killer. Nani ambaye alisuggest iwe Chorus Killer? Ni wewe mwenyewe ama ni washikaji kitaa?
Mimi mwenyewe pia najijua, sema watu watakwambia mtu hawezi kujisifia sana utaonekana namna gani. Si unajua, lakini Baisa alitoa pia hadi jina. Sababu Baisa unajua hapa watu wengi majina, wasanii wengi amewapa majina. Yeah.
Bana, tuzungumzie kidogo Ndevu Gang. Niliona umeposti kwenye Instagram yako bana, Ndevu Gang nini, magangster wote ambao mna ndevu yani, au sio? Hii kuna mpango wa kuweza kuisajili pengine kuweza kufanya kitu na hiyo Ndevu Gang imekaa kinyama, kama ulikuwa hujui ni kusanue.
Najua tulikuwa tulipima wengi pia aliniambia hivyo hivyo, akaniambia bwana, hii idea mbona ya Ndevu Gang kitu fulani kikubwa, naweza tukatoa t-shirts, naweza tukafanya kitu, lakini mwenyewe nilikuwa sijatulia, lakini ni kitu kizuri, nafikiri nikitulia naweza nikakifanyia kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. I don't know, ma'am. Nimepita kwenye page yako, kuna kipindi mlikuwa mmeandaa, I mean iliandaliwa, sifahamu kama ni nyie mliandaa wenyewe, ilikuwa ni tamasha la Malegend ambalo lilifanyikia Gwambina pale. Na nikipita mara nyingi kwa mtu kama TID, yeye anakuwa hapendi kuitwa legend. Kwa upande wako BEKA TITTLE, wewe unajihisi ni legend wa huu muziki?
Sijafikia kwenye legend kabisa ile mkubwa, lakini ushakuwa kwenye game na takriban miaka kama 15, 16, wewe ni mtu ambaye kila mtu ushafanya vitu vingi. Ni legend ni kwanza naweza nikasema ni cheo kikubwa sana, mtu hawezi kujua, ni kwa sababu mpaka unaitwa hivyo na maana kuna vitu vingi umeshavifanya na vimeshaonekana. Labda kwa mtu msanii wa bongo akiitwa baba wewe legend, anaona kama da mjamaa kanicholesha, kanirudisha nyuma. Mimi ni sawa kwa sababu mimi nimefanya mziki takriban sasa mwaka 15, 16 unaenda. Umeona? Kwa hiyo naelewa vitu vingi, nishafanya vitu kibao, nishafanya collab na wasanii kibao. Hao wasanii wote sasa hivi wakina Mario, wote hao washatukuta kina Young Lunya na wadogo zetu. Kwa hiyo mimi mtu kuniita legend mimi sioni kama kuna shida, wala ni kitu cha kawaida, afu ni respect kwa sababu mtu anajua nini nilichokifanya. Yeah.
Okay, let's talk about nyimbo yako ya umaarufu. Moja kati ya hit song ambayo iliwahi kufanya vizuri sana ika break my internet kwa kipindi kile. Ni nyimbo ambayo ilikuwa inalia sana ma club, ni nyimbo ambayo ilikuwa inatumika sana kama dedication. Imeleta nini kwenye muziki wa BEKA TITTLE mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mungu kwanza muongeza fan base kubwa. Alafu cha kwanza unajua utajiri, wanakuambia utajiri ni watu. Alafu cha pili pumzi, hizo vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo naweza nikasema umenipa connection nyingi, nimefanya vitu vingi, nimejulikana zaidi. Kwa hiyo hata kuna kipindi nilikuwa napigiwa Zambia, ngoma yangu hiyo maarufu ilikuwa inasumbua sana 2015. Kwa hiyo lakini sikupata bahati ya kwenda Zambia, lakini namshukuru Mungu one day nafikiri kote huko tutazunguka kupiga tour. Kwa hiyo kila kitu, jua kila kitu Mungu ndo anapanga.
Oh yeah, tunataka tu review back kidogo, turudi nyuma kidogo, au sio bana? Kwa sababu hizo story ndio watu wanapenda kuzisikia sasa hivi. Idea ya umaarufu ilikuwaje? Unajua hili ni idea kubwa sana ambayo unaweza ukaifanyia kitu. Yaani kutokana na ile ngoma the way ipo, unaweza ukaandika hata movies na nini. Kuna kitu ambacho uliwahi kuplan kutokana na ile nyimbo, kwa sababu ni nyimbo ambayo ni very unique.
Sikuplani kwa sababu ile ilikuwa ni mwaka 2015 nilivyotoa Baikoko ikaja umaarufu. Kwa hiyo umaarufu ikawa imefanya vizuri. Bahati mbaya nilifanya video lakini haikutoka video kwa sababu tulikuwa tumegombana kidogo na uongozi wangu na management, maana kipindi kile nilikuwa chini ya management. Na hata ile nyimbo ya umaarufu, kwa hiyo vitu vingi vilikuwa viko chini ya management. Lakini naweza nikasema namshukuru Mungu, ujue kila kitu kinapotokea mbele ni Mungu ndo anaipanga. Yeah.
Okay. So kuna plan ya kuendelea kufanyia kitu hiyo ngoma au tayari imeshakufa tunaachana nayo tunafanya?
Ngoma ile ipo, ngoma haifi, lakini naweza nikatulia nikaifanyia movie labda. Yeah, ni idea nzuri. Yeah.
Tuzungumzie sasa the motion of Beatles, B.O.B. B.O.B is still alive ama B.O.B haipo tena?
B.O.B bwana still alive. Yaani mfano kama kwa mfano labda sisi umeona sasa hivi wazazi wetu sasa hivi wanatupigia tu simu, bwana, Mungu bwana, mnaendeleaje salama? Ndo kama ilivyokuwa B.O.B mwanzo, watu walikuwa tumeanza game wadogo, kwa hiyo baada ya tukakua, baada ya watu sasa hivi wana familia na masuala yamekuwa mengi sana kuhusu B.O.B, mbona kimya? Na kweli niko kimya huu mwaka wa 7, lakini naweza nikasema kama Nyandu, Baisa, kila mtu ana majukumu, Beka na majukumu, Gaza, lakini tukihitajiana na kuonana kwa kusapotiana kwa chochote tunaonana.
Lakini majukumu ya kifamilia na mizunguko ya kidunia, kwa hiyo kila mtu amekuwa iko na movement zake. Lakini kundi lipo wala halijavunjika, ila siku tu watu wakiamua turudi na tukarudi na tukafanya kitu kingine kikubwa.
Hebu tu clear wave. Watu wanasema kwamba yani ile BOB, Boshen of Bitos, ni mlikuwa mnafanya music as kuna vitu ambavyo mlikuwa yani kuna vitu vyenu ambavyo nyewe mlikuwa mna target lakini sio kwenye muziki. Nafikiri ushe kusikia hiyo kwamba hii ina ukweli kiasi gani?
Hiyo haina ukweli kwa sababu ushaonekana watoto wa Kinondoni wameonekana wajanja kama watoto wa Sinza Kinondoni, mambo yani mtu anaona kama tunafanya mziki kama kuna vitu tunavifanya nyuma ya mziki, lakini hapana, tunafanya tu music kama kawaida. Sema kutokana na zile labda kushine, zile kupendeza, kuonekana uko smart muda wote, mtu anakuwa anajenga picha kubwa, huyu anafanya mziki lakini mbona kama simuelewi dili zake, ana mambo mengi. Lakini hata nakumbuka kwenye uongozi uliopita wa nini wa marehemu Makonda alisai kutangaza akasema kwamba BOB na Micharazo wanahusika na kuuza madawa. Ikavuma, ilitusumbua sana, tulikuwa hatuishi kwa amani kwa sababu muda mwingi mapolisi nini nini, lakini mwisho wa siku akaja kugundua ukweli sio vitu vya ukweli, sio ilikuwa ni nini, walikuwa tumehusishwa na vitu vingi, lakini mwisho wa siku akaja kugundua kumbe hawa ni vijana wapambanaji na wanafanya music. Ukiachana na music pia sisi tuna biashara zetu za kubrand nguo, tunatoa ma t-shirt, pullover, kwa hiyo vitu vingi tunafanya.
Kwa nini nyie kuna makundi kibao, lakini kwa nini BOB ndo amekuwa connected na hizo issue za madawa ya kulevya ama miadarati manini?
Tunaonekana watoto wa Kinondoni, onekana wajanja, matumizi makubwa, labda mkionekana mmeenda sehemu mmeshine kama nilivyokuambia yani. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anajenga picha yake. Lakini hakuna mtu mwenye uthibitisho labda kamkuta Beka bana ana madawa labda nini anatumia au labda anauza, hamna kitu kama hiko.
Okay.
Yeah.
BOB mara nyingi ilikuwa inaenda sana na micharazo. BOB micharazo, yani micharazo ile ya blue, BOB huku. Ikaja kuna kipindi ikatengeneza kama sintofahamu hivi baada ya Mr Blue kuanza kuchukua wasanii wakawa wanaingia wanafanya project, wasanii wapya kabisa tunawasikia wanachana, au sio bana? Hii ni kama ilitengeneza controversial kwenu watu wa BOB na micharazo, kuna loki kama zikawa zimezimwa hivi. Hii hebu iweke sawa Beka.
Yaani kuhusu wasanii, kwa sababu BOB Micharazo ni makundi mawili tofauti. Yeah, kuzungumzia BOB ina maana kwenye BOB kuna Beka, kuna Nyandu, kuna Gaza, kuna Uswege, kuna Emba Boshen na kuna Nyandu Tozi na Maniga wa Ksela, yani tuko kama saba. Ukija Micharazo kuna Chris Zedon, kuna Babi MC, kuna Baisa mwenyewe, kuna Cotton Pamba, kuna Rosso. Wapo watano. Umeona? Kwa hiyo tukatengeneza huo umoja ndo mpaka leo tukafanya kazi, tulitoa ngoma tatu na zote zikafanya vizuri. Wamekaa shut up kimya kazi kwanza. Baada ya hapo kila mtu akawa anafanya shughuli zake. Baadaye kwa sababu kwenye kundi letu sisi hamna, hauwezi kubanwa, hamna mipaka kusema kwamba Beka usiende huku fanya hivi, unafanya chochote unachojisikia, hata collab una nani unafanya. Kwa hiyo tukawa tuko kimya muda mrefu. Baisa akatoa nyimbo, kuna kipindi iko yeye Bob Mapesa na wasanii wa Kenya wengine, lakini nyimbo haikuwa na content nzuri, yani nyimbo haikuwa so nzuri. Kwa hiyo mimi kuna interview moja nimehojiwa kwenye chombo cha habari kikubwa tu. Nikasema, akaniuliza kuhusu nyimbo. Mimi nikasema kwa jinsi ninavyoelewa Mr Blue ni ngoma ya kawaida sana, sio ngoma kali. Tofauti na mimi zile ngoma tulizofanya naye, tusikilizishe tu zile ngoma zote tujue inakuwaje. Kwa mwisho siku ndio ikawa, unajua tena watu wa TV wamechukua maneno huko wamepeleka huko, mwisho siku kama kuna makelele, ah bwana si nini. Lakini mimi nilikuwa nipo kwenye kunyoosha tu mstari. Baisa anavyomjua huwezi kutoa ngoma, yani haina content nyimbo. Yaani unafikiri unanielewa nikwambia haina content. Yaani nyimbo haieleweki inaongelea nini. Ndio hicho kitu ambacho mimi niombe bana kwa uwezo wake yule busy. Aidha sijajua labda akawa support au hajawasikiliza au imetokea nini. Lakini sio kesi. Kwa mwisho siku ndio ikawa hivyo, lakini hamna ugomvi. Sasa hivi tuko sawa na maisha yanaendelea.
Baada ya hapo nini kiliendelea? Baada ya kuona sasa kama amezungumza hivyo na maneno yakaunganishwa yakafika kwake, kuna simu labda alikupigia za vitisho na nini, yani kuna lock fulani zilikuwa zimefungwa?
Hajawahi kunipigia simu wala simu yoyote. Kitu kama ina Baisa tujaonana huu mwaka wa 6.
Yeah.
Hivi unaweza kuamini kuonana hata kuongea hivi face to face na mwaka wa 6 tujawahi kuonana.
Okay. Na ni kwa nini sasa mliishia kutoa project tatu alafu hazikutoka nyingine?
Basi tu watu tu limetoa, yani mimi mwenyewe hata hilo swali ukimuuliza Nyandu na anaweza sikujibu kwa sababu watu wameamua tu wameuchuna tu. Yani kama watu wamepigwa na butwaa wamekaa tu kila mtu afahamu tikasi yake. Sasa mimi nikaona labda wameona kundi labda aliwalipi, kila mtu akaamua kufanya solo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sijawahi kumuuliza mtu yote katika kundi kwa nini jamani tumekuwa kimya. Kwa sababu pale wasemaji wa kule kwa Nyandu kwenye BOB afu nafuata mimi kwenye kule Micharazo yuko Mr Blue na kuja labda Babi. Sasa mwisho wa siku tukaona it's okay, kila mtu afanye shughuli zake.
Kutokana na uhuru huu ambao mlikuwa nao na hamkuwa mnabanwa as you said, kuna kipindi labda uliwahi kufikiria kufanya kazi labda na Mr Blue wewe kama wewe sasa?
Nishafikiria sana, lakini na afu kingine kinachonifanya nisifanye nao nyimbo kina Mr Blue mara kwa mara Banyandu ni watu ambao nishafanya nao nyimbo nyingi sana.
Nilifanya za kundi, mimi nataka nyimbo ya tunaamini itakuwa collab kali, collab ya BEKA TITTLE labda featuring Blue Baisa.
Aya, ngoma zitakuja lakini bado sijafikiria kwa sababu kuna mambo nataka niweke sawa na ngoma nyingi hapa katikati natakiwa nizitoe, ushaona, lakini bado sijafikiria.
Beka, hebu tuambie ukweli bana. Kama kuna mageti fulani hivi yamefungwa kwa the way ambavyo unaongea. Mimi najua wewe mwana hip hop, hebu tuambie.
Amna geti. Yeye mwenyewe tu busy ana mambo yake, iko busy, kwa kila mtu kaamua awe busy tuna shughuli zake. Kwa hiyo mtu hawezi kumforce labda bwana njoo kwenye kundi, labda yuko busy, anaona akiwa solo muziki labda unamlipa zaidi. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja tu nifanye na mimi mambo yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa tunatoa ngoma, hamna Nyandu wala Baisa, tulitoa ngoma kama mbili. Ikawa imeleta sana complain, makelele, mbona wana hawapo? Wana walikuwa wako busy na show wanasafiri. Kwa hiyo mimi tukasema acha sisi tupeperushe bendera kwa sababu Nyandu yuko busy anapiga tour kipindi fulani ilikuwa na Baisa. Kwa hiyo zile ngoma pia zikaleta maneno. Ilikuwa nakumbuka Target na kuna ngoma inaitwa Sio Kinyonge. Zilileta sana makelele, lakini mwisho wa siku tukasolve, mambo yakaenda tu fresh.
Kuna kipindi kuna takwimu zilitoka kwamba wanaume wa Kinondoni wanatakiwa watumie sana madawa ya kuboost ya kuongeza nguvu za kiume. Nafikiri uliipataga hiyo. Ulipokeaje kama mshikaji ambaye Kinondoni ndo geng yako, umekuwa huko na nini?
Hamna waongo tu, hamna lolote. Haya mambo ya mkongo si nini, haya mambo ya mtu binafsi. Haya mambo ya mtu, mimi binafsi siwezi kutumia vitu kama hivyo kwa mimi. Nitakula, nitashiba, nitafanya mambo yangu. Lakini eti mpaka si nichukue mkongo si vitu gani, vitu ambavyo na sasa hivi zinasikia serikali wamekataza. Kwa hiyo vijana inabidi wajitegemee.
Baada ya kusikia hilo katazo la serikali, nafikiri ilikuwa ni habari mbaya sana kwako mwanangu.
Nilicheka sana ni kwa sababu ndio tutaishi sisi sometimes kuna wana baadhi tunawajua wengine wanapenda mitikasio. Mimi lazima si nichukue hivi na hivi, lakini mimi kwa mimi waliongelea tu wanaume wa Kinondoni, lakini sio kweli. Sio kweli. Yaani mambo tu ya dunia, mtu ataka tu, kwa sababu huwezi kushindana na vitu kama kitu kakiumba Mungu huwezi kushindana nacho hata siku moja. Kwa hiyo
Kwa nini kuna Ilala, kuna Temeke? Kwa nini unafikiri Kinondoni iliwekwa hapo?
sijui kwa sababu Kinondoni kana mji fulani hivi watu hawalali, labda watu wanakesha nini. Wanyamwezi inaonekana vijana wale kisha kesha kama vile wameshakunywa mitungi mingi hawezi kufanya chochote. Kumbe narudi pale pale. Yaani kwamba hiyo tabia ni mtu tu mwenyewe anavyopenda hivyo vitu. Mimi waga siaminiki kwanza hivyo vitu. Naona kama hata naweza nikatumia, vinaweza vikaniletea madhara baadaye kwa sababu nimeumbwa niko sawa, sijatumia chochote na watoto, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Unapoizungumza Kinondoni, Kino, unaiona kabisa picha ya Top in Dar pale TID. Unampa vyeo vingapi kwa pale Kinondoni?
Mi kwanza role model wangu yule mzee. Yule mzee namkubali sana, yani nampa vyeo asilimia zote kwa sababu yule ni Mnyamwezi kwanza. TID namkubali kwa sababu ni mtu ambaye pia ameniinspire sana. Afu kuna kipindi, kuna nyimbo kama kuna kipindi alivyotoaga ligi ndogo, watu wakaisigi, mimi nimeimba katika ile nyimbo. Kumbe mimi mle sijaimba. Ila kuna tune ambazo ni tukiimba na TID kwa mbali waga zinafanana. Kwa hiyo niseme ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana. Kwa hiyo mimi nampa vyeo tu mzee Kigogo mwenyewe anajua, saluti nyingi. Yeah.
Kuna mpango wa kufanya kazi labda kama wasanii wa Kinondoni wote mkaamua kukutana mkatengeneza labda kama Kino nyie kama nyie?
Kinondoni bwana watu tatizo na mambo mengi, lakini hilo wazo lilikuwepo. Hata TID kuna siku tulishakukaa naye akasema kwa nini tusitengeneze watu wa hapa wakali wote tukapiga kitu kimoja. Kwa hiyo nafikiri unajua kile kitu Mungu ndo anaipanga. Nafikiri muda ukifika naweza tukafanya jambo. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakupa stress hususan kwenye swala zima la muziki?
Hakuna chochote cha stress, labda promotion. Yani sio stress zote, promotion ndo ina kidogo inakuwa sometimes kwa sababu muziki biashara yote bila matangazo unajua huwezi kumove. Sema sometimes tunatoa ngoma tunatumia tu majina yetu, lakini kwa sababu mimi sina management huu mwaka wa 6, kwa hiyo naweza nikasema najua nini maana management na promotion. Una umuhimu mkubwa sana.
Maredio yanaongezeka sasa hivi, tunaona radio zinakuwa nyingi, shows, radio zinaandaa shows, lakini ni ngumu sana kumuona mtu kama BEKA TITTLE kwenye show let's say ya Fiesta. Kwa nini inakuwa hivi?
Tushafanya show nyingi. Kama Fiesta nayo silipotea muda mrefu, ndio imerudi nafikiri mwaka huu. Umeona, kwa hiyo naweza nikasema hata hivyo radio nyingi zilikuwa haziandai kama zile zamani, Likizo Time nini zilipoteaga, unajua. Kwa Wasafi Festival vurudisha, naona Fiesta nao wamerudisha. Kwa hiyo at least zikiwa East Africa nini nini, Empire Lokoma nao kaandaa festival lao. Kwa hiyo Beka akikosekana kwenye Fiesta atakuja Empire huko atapata shavu, unajua. Kwa hiyo naweza nikasema, kwa hiyo naweza kukuta Fiesta hiyo hiyo kila mtu anaitolea macho akaperform. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukatoa ngoma kali na usiende, lakini huwezi kulaumu ukaona vitu vya kawaida kwa sababu show zenyewe zimekuwa chache. Kwa hiyo naweza nikasema mimi naona jambo zuri, redio zinavyozidi kuongezeka, makampuni yanawekeza, Kwa kuna show nyingi. Mimi nachokiomba tu, yani wawekezaji wajitokeze ili show isiwe moja, isiwe tu Fiesta labda, ziwe tofauti. Yani kwa mfano labda inapofanyika Fiesta, East Africa wamefanya, sio nani wamefanya, kwa hiyo wasanii watakuwa wanapata show nyingi.
Okay.
Yeah.
Tunajua msanii ili atengeneze kazi kali inategemeana na chemistry ambayo anaipata kutokana na msanii mwingine. Kama ambavyo umezungumza BOB na Micharazo mlikuwa mna chemistry, mkitoa vitu lazima viende. Unafikiri wewe na Zuchu mkikutana booth mtatengeneza ngoma aina gani?
Ngoma itakuwa kali kwa sababu Zuchu anajua kuimba, kwa hiyo nakutana studio na jambo kubwa linaweza likatokea la dunia.
Okay. Vitu gani vinakuja kwa BEKA TITTLE right now?
Kuna ngoma zinakuja, kuna video zinakuja, kuna album pia zinakuja.
Mnasikilizia nini? Yaani ni kama vile mnasubiri kuna ngoma fulani hivi mmetengeneza afu mnasubiri upepo upinduke urudi kwenye hizo kazi ambazo mko nao ndo mwachie. Ni nini kinafanya mpaka mnaziweka ndani?
Unajua kila kitu unakuwa una mikakati, kuna mipango, takiwa kuna muda inabidi utulie. Kwa mfano swala la kutoa album ni swala zito, huwezi kukurupuka. Mimi nakumbuka hata Barnaba mara mwisho anaandaa album nikutana naye. Nienda studio kwake, ametumia muda mrefu kuandaa album yake, takriban miezi kama 4 hivi au 3 kwa anaandaa tu album, kwa tafuta wasanii. Kwa hiyo mimi album, yani album sio kwamba nazo. Kwa na target zangu, tuna timu yangu, kuna mipango tunaiweka sawa, mambo yakiwa tayari nitarudi kwa wananchi na mashabiki zangu nitawataarifu.
Okay. Beka, hivi kwa nini kwa zamani tunaweza kuona unaweza kukuta kuna hit song hata 10 yani. Unakuta Robo Saa Amini huku ina hit, Barnaba katoa labda Magubegube ina hit, huyu na zote zinasikilizwa. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, yani kuna wasanii fulani wao wakitoa nyimbo basi hiyo ya time ya wiki mbili wiki tatu wanaichukua wao.
Hata Marekani juzi Jay-Z kasema mziki hamna R&B Marekani, mziki umebadilika. Ndio kama Bongo, unajua kila siku siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kupata vitu. Umeona sasa hivi mziki wa sasa hivi inatoka ngoma baada ya wiki kadhaa inapotea. Nyimbo nyingi pia naweza nikasema na wasanii pia ufikiriaji wao umekuwa sio mkubwa sana. Wanataka tu sababu ma platform yako mengi, wanataka tu wakauze kazi haraka haraka wapate pesa. Na ndio maana nikisema robo saa ukija kuchukua labda sijui nini Mpenzi Kiziwi, Suza kina Zedianto, kina Pingu na Deso, Sungura na Fisi, ni ngoma ambazo hata leo zikiplay hapa zina hit kutokana na mziki wa kipindi kile na sasa hivi kuna vitu viwili tofauti. Zamani producer anakaa anatengeneza, lakini sasa hivi mtu anatengeneza tu nyimbo fast ili mradi tu akauze kwenye ma platform apate chochote. Kwa hiyo naweza nikasema tusonge mbele, tumuombe Mungu sababu game ndo linapoelekea huko, tutapambana nao.
So hapo umenipa kitu, ni kama zamani kulikuwa kuna producers alafu sasa hivi kama kuna ma beat makers.
Yeah, hii yeah, true story. Yaani zamani kulikuwa kuna maproducer ambao kwa sababu hata nyimbo mwenyewe producer kuona umerekodi nyimbo hajakuelewa anakuambia nenda kajipange baada ya wiki urudi. Mimi nishai kuvunja CDG Records wakati niko label G Records zamani hiyo. Tulikuwa na kina Alikiba, kina Bob Junior, kina Marehemu Shalo Millionaire. Nilipewa CD ya beat nikaivunja kwenye gari nilikuwa nimekaa. Huwezi amini nilienda kubembeleza beat kwa producer alininyima. Kwa hiyo nikawa natumia ile beat nilivyosikia siku ya kwanza kwa iko kichwani ya kunitoka ndo nikaandikia kutumia kichwa. Kwa hiyo naweza nikasema mziki wa zamani kwanza, Fid Q mwenyewe alikuwa anakatazwa kuingia MJ Record, anaambiwa juu kuimba na Master J. Kwa hiyo mziki wa zamani watu walikuwa strong, ma producer walikuwa. Kwa hiyo tuombe tu uzima kwa sababu game linapoelekea huko tutajua mbele kwa mbele.
Sawa, beat makers ndo hapo sasa tunafanyaje? Utafanyaje kazi na au utaendelea kufanya na legend ambao unaamini ndo ma producer?
Tunafanya nao beatmaker kwa sababu ma legend mablaza unafanya kwa beatmaker, unaweza kumpelekea Chizan Majani akakufanyia mastering, kwa hiyo bado wanashirikiana. Yeah.
Bana, thank kwa time yako bro.
Nashukuru sana, pamoja sana. Ndimu ugeuzwa chenza kupewa sifa si yake, kinyesiore wanafunza ndipo terene kwake. Mimi sina mke mwenza wala sidiria zake, umaarufu gharama inabidi uvumilie. Nyota wakajua zama, wananitamkamie. Sinza na kijito nyama wanangu wazowe. Umaarufu utapita ila mapenzi yatabaki pale pale. Nitaimba nitaacha ila mapenzi yatabaki pale pale. Hakuna tena kelele, wanaume kwenye misele, wanawake vigeregere, jiji zima wote kimya kimya. Shut up yo yo, it's your boy BEKA TITTLE aka Body Yeah Body Life. Bwana, naangalia Lokoma TV. Yeah.